Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya wema wake ametujalia hata tumefika tena wakati huu, mimi pamoja na wewe tukiwa na uzima wetu kabisa. Kuna namna tunasikilizana, tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo anaendelea kuyatenda kwenye maisha yetu. Una sababu pia ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekulinda, amekusaidia, amekuwezesha pamoja na mitego mingi sana, pamoja na mipango mingi sana ya adui, pamoja na mikakati mingi sana ya adui, lakini bado neema ya Mungu imeendelea kukuhifadhi salama. Kuna nyakati ama kuna majira unakutana na mambo magumu na wakati mwingine unashindwa kuelewa yametokea wapi, lakini bado kuna ulinzi kamili wa Mungu kwenye maisha yako. Wako malaika wa ulinzi ambao wanahakikisha unakuwa salama, pamoja na mishale mingi sana ya adui ambayo inatumwa, pamoja na mikakati mingi sana ya kuzimu kwa ajili ya kuharibu ndoa yako ama maisha yako, lakini mpango wa Mungu unabaki pale pale kuhakikisha anakulinda na kukutunza. Na ndio maana hata sasa hivi umefika salama. Huenda usingefika, huenda usingeiona siku ya leo, huenda usingeona majira ya leo, ama huenda usingeisikia sauti hii kwa siku ya leo, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kuisikia sauti ya leo, manake kuna namna Mungu amefanya, kuna namna Mungu amefanya mpaka ukabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye somo letu na niliachilia somo kuhusiana na namna ambavyo maisha yako yameharibikiwa kwa kiasi fulani kutokana na kuruhusu maneno ya watu yaambatane na maisha yako, na wakati mwingine ni maneno yako kabisa. Kuna watu wamezungumziwa na watu vibaya. Nakumbuka kuna comment moja, kuna mtu kanitumia baada ya kuachilia hili somo, anasema yeye mama yake mzazi kabisa tangu zamani alikuwa anamtamkia maneno mabaya, anamsema vibaya kwamba tuone sasa na kichwa chako kama unaweza ukakata kuja kukaa kwenye ndoa yako, kama unaweza ukaja ukastahimili. Anazungumziwa hivi vitu wakati zamani bado mdogo. You can imagine sasa hivi amekuwa ana watoto wanne na ndoa yake imevunjika. Amepitia mambo mengi sana kwenye ndoa, amepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa, mpaka imefika mahali ndoa imevunjika, wamesambaratika, amebaki na watoto wanne. You can imagine maneno yaliyotamkwa na mzazi kipindi cha nyuma, leo hii anamtesa mtoto. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Manake ni kwamba maneno yana nguvu na huwa yanatoka na nguvu kwenda kutimiza kile ambacho mnenaji ama msemaji amekizungumza ama amekitarajia. Unaweza ukawa unahisi unaongea kiutani, lakini kwa sababu kuna nguvu katika maneno na imeshawekwa kabisa automatically, manake ni lazima ikatimize lililokusudiwa. Usije ukasema nilitamka kiutani, usije ukasema nilijiongelea kiutani, ama nilijizungumzia kiutani, ama nilikuwa tunamsema kiutani. Hapana, hapana. Tulinde sana vinywa vyetu, tulinde sana matamshi yetu. Ni nini tunatamka kwa watu waliotuzunguka? Ni nini tunatamka kwenye maisha yetu? Ni nini tunatamka kwenye kazi zetu? Ni nini tunatamka kwa watoto wetu? Ni nini tunatamka kwenye maisha yetu kwa ujumla? Tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikusomea mstari unaopatikana kwenye Mithali kwamba mtu atakula matunda ya kinywa chake. Manake ni kwamba kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako leo hii ulikiplan ama ulikipanga wewe, na kama sio wewe, kuna mtu alikipanga kwa ajili yako. Kuna watu walizungumza uwe hivi, kuna wewe wakati mwingine ulizungumza uwe hivi, na ndio maana umebaki hapo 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 hapo. Kuna watu wamekuwa wakilalamika kabisa, yani mtu hajaingia kwenye ndoa, hajaingia kwenye mahusiano, na amekuwa akilalamika, ndoa ni hizo hizo tu, ziko tu hivyo hivyo, wanaume hawatabiriki ama wanawake hawatabiriki, ama hawa watu ni hivyo tu. Unakuja kuingia kwenye ndoa unakutana na same situation, lakini ukweli ni kwamba sio ndoa zote ziko hivyo. Ni wewe mwenyewe uliamua kujitabiria. Nani kakwambia ndoa zote ziko hivyo? Nani kakwambia? Who told you? Nani kakwambia kwamba maisha ni magumu kiasi hicho ambacho wewe unapitia? Kuna watu hawapitii wewe unayoyapitia. Yote yanatokana na namna ambavyo wakati mwingine ulitamkiwa. Na kwa bahati mbaya sana, Mungu atusaidie. Na ndio maana leo tunaenda kuomba. Ninataka nikuombee, ninakuombea kabisa kabisa, na kuna namna Mungu anakwenda kukusaidia. Kwa bahati mbaya sana, wazazi tunaweza tukajitahidi kutamka mambo mazuri kwa watoto wetu wakiwa nyumbani, lakini wanapokwenda shuleni hatujui walimu wanawatamkia vitu gani. Hatujui, we never know. Walimu pia wamekuwa na kauli zao kwamba huyu mtoto mjinga, hajui kusoma, hafai, atafika wapi? Mtoto mjinga anatamkiwa vibaya, mjinga shuleni. Akija nyumbani sisi tunatamka mazuri, lakini kuna namna, kuna mapando ambayo yanaendelea kupandwa na adui. Wakati mwingine sasa tunashindwa kuyakata, tunashindwa kuyavunja, tunashindwa kufuta hizo laana za maneno kwa sababu hatujui ni kitu gani walichotamkiwa na walimu shuleni. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Au akienda kucheza kwa majirani, ama akiwa anapita tu barabarani, hujui nani anamtamkia kitu gani. Hivi vitu vimeleta matatizo makubwa sana. I'm telling you. Dunia imefika mahali pabaya kiasi kwamba chanzo kabisa ni sisi wenyewe. Chanzo ni sisi wenyewe. Leo hii utalaumu kabisa, kuna vitu haviendi kwenye maisha yako, kuna mipango haipangiki kwenye maisha yako, lakini ukweli ni kwamba mchawi wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Ni wewe mwenyewe. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Ni wewe mwenyewe. Sasa leo tunaenda kuomba na nataka tusimame na huu mstari kwenye kitabu cha Zaburi. Nilikutumia Zaburi 31 mstari wa 15. Mstari mmoja tu. Nataka nikuonyeshe kitu. Kama kweli kabisa kuna laana za maneno ya kujitamkia ama kutamkiwa, manake kuna namna sasa tunakwenda kufuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Only blood of Jesus. Only blood of Jesus. Damu ya Yesu pekee ndio ina uwezo wa kuosha na kusafisha kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yako, ama kila laana ama maneno mabaya uliyojitamkia kwenye maisha yako. Kupitia damu ya Yesu Kristo tunakwenda kufuta laana zote, tunakwenda kufuta mbegu zote ambazo zimechipua na kuwa mimea ya hatari, mimea mibaya, mimea ya uharibifu ambayo inatokana na mbegu ya maneno ambayo ulijitamkia ama ulitamkiwa na watu. Zaburi 31 mstari wa 15. Naomba nikusomee halafu moja kwa moja nadhani tuingie kwenye maombi. Neno la Mungu linasema, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie vizuri. Zaburi 31 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Tunapozungumzia nyakati, tunazungumzia majira. We talk about seasons. Tunazungumzia majira. Unaelewa? Tunazungumzia mida, tunazungumzia masaa, tunazungumzia dakika, tunazungumzia sekunde, tunazungumzia majira. Unaelewa ninachokizungumza? Anaposema nyakati zangu zimo mikononi mwako, manake majira yako ama maisha yako kwa ujumla yako mikononi mwa Mungu. Manake sasa tunakwenda kuita msaada wa Mungu ili Mungu aingilie kati haya mambo. Adui ambao walisimama kinyume na sisi kwa maneno ambao waliyarusha, kwa maneno ambao waliyatamka, na wakati mwingine zikaja habari mbaya, zikaletwa habari mbaya. Kuna vitu tunakwenda kuviachilia. Kuna msaada wa Mungu tunakwenda kuuachilia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Habari mbaya nyingi sana, nyingi sana. Wakati mwingine chanzo chake halisi, chanzo halisi zinatokana na matamshi ambayo tumetamkiwa ama sisi tumejitamkia. Nataka nizungumze kuhusiana na habari mbaya ambazo nashukuru sana Roho Mtakatifu alitusisitiza na akatuelekeza kabisa ya kwamba tunakwenda kuomba. Kuna hiki kitu kinaendelea, kuna hiki kitu kimetokea, kwamba kuna mipango na hila za adui kwa ajili ya kuachilia habari mbaya. Habari mbaya zipo za aina nyingi sana. Okay, tuachane na chanzo chake kwamba zinaweza zikawa umetamka mwenyewe ama zimetamkwa na mtu mwingine, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Chanzo cha habari mbaya, chanzo cha habari mbaya kinakwenda kushughulikiwa kwa damu ya Yesu. Kitu ambacho tunadili nacho sasa, tunaenda kudili nacho sasa hivi. Nisikilize vizuri. Hizi habari mbaya ambazo zinatumwa kwenye kazi yako, kuna watu wamepangiwa kuachishwa kazi kienyeji ghafla tu from nowhere. Kuna watu wamepangiwa biashara zao ziharibike kienyeji tu. Kuna watu wamepangiwa vibaya kwenye ndoa zao kwamba hazitadumu, hazitaendelea. Kuna watu wamepangiwa vibaya kwa watoto wao, hawatafanya vizuri masomoni, tabia zao zinabadilika. Kuna watu wamepangiwa vibaya kwenye afya zao. Kuna taarifa za misiba zimetangazwa katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi vitu vyote vya uharibifu we are going to cancel. Tunakwenda kukataa, tunakwenda kukataa. Unanisikiliza? Habari mbaya tunakwenda kuikataa. Uzuri wa kupambana na habari mbaya ni kuikataa. Kuikataa tu, just ikatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusipoteze muda, tunaingia kwenye maombi na tunakwenda kuzikataa habari zote mbaya, habari zote mbaya, habari zote mbaya ambazo adui amekusudia kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Karibu sana kwenye maombi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakushukuru na ninasema asante. Asante kwa ajili ya neema yako iliyokuwa, asante kwa ajili ya utukufu wako unaodumu wakati wote. Asante kwa sababu umetupenda na mara zote neno lako linatuambia unatuwazia mema, kutupa tumaini, kutupa tumaini. Asante kwa sababu macho yako yanazunguka kututazama. Asante kwa sababu unasema haulali hata usinzii mpaka haki zetu zinapopatikana. Ninakushukuru hata kwa majira haya. Asante kwa siku ya leo ambayo imekuwa njema sana machoni pako, imekuwa njema sana machoni petu. Asante kwa sababu ya taarifa njema ambayo umetupatia ya kwamba kuna mpango wa adui kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu kwa taarifa hii ulioileta katika ulimwengu wa roho, kwa taarifa hii ulioileta madhabahuni Bwana, nami ukaachilia kibali ndani ya madhabahu yako kwa ajili ya kukataa habari na mipango yote ya kuzimu ambayo imepangwa kwa ajili ya mama huyu ambaye labda ana changamoto ya ndoa yake, ambayo labda ana changamoto kwenye afya yake. Nazungumza kwa ajili ya baba huyu, yupo kijana na binti huyu ambaye adui amepanga mabaya kwenye maisha yake, kwamba kuna taarifa na kuna habari mbaya ambayo inamfuatilia na inakwenda kutokea wakati wowote. Baba, katika jina la Yesu, kwanza kabisa tunakushukuru kwa sababu mara zote hautuachi, maana laiti ungetuacha adui zetu wangetumeza hai. Umeendelea kutuhifadhi kwenye mikono yako iliyo salama, na hata wakati huu majira haya Bwana, nami ninachukua kibali cha mamlaka ambacho umeweka kwenye madhabahu yako. Nachukua kibali cha mamlaka kupitia damu ya Yesu Kristo. Nachukua kibali cha mamlaka kupitia Roho Mtakatifu. Nachukua kibali cha mamlaka kupitia uwepo wako hapa madhabahuni, nami ninakwenda kuvunja na kuharibu mipango yote ya kuzimu ambayo imepangwa kwa ajili ya mama huyu, ambayo imepangwa kwa ajili ya baba huyu, mipango yote ya adui ambayo imepangwa kwa ajili ya kijana na hata binti huyu, kwa ajili ya kuleta habari mbaya ambayo itamvuruga, kwa ajili ya kuleta habari mbaya kwenye ndoa yake, kwa ajili ya kuleta habari mbaya kwenye maisha yake, kwa ajili ya kuleta habari mbaya hata kwenye masomo yake, kuleta habari mbaya kwa watoto wake, kuleta habari mbaya kwenye uchumi wake, habari mbaya ambayo imepangwa kwenye biashara yake, habari mbaya iliyopangwa kwenye kazi yake. Baba, katika jina la Yesu, nami ninasimama kinyume na maagizo yote ya kuzimu ambayo yametumwa katika ulimwengu wa roho ili yadhihirike na kuthibitika katika ulimwengu wa mwili. Nami ninasimama kinyume kwa ajili ya kupinga na kuharibu chochote ambacho kimetumwa kwa ajili ya familia hii, ninakipinga na kukigeuza kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimetumwa kwa dada huyu na kwa kaka huyu, ninakipinga kwa jina la Yesu. Lolote baya ambalo limekusudiwa kwenye mwili wake, lolote baya ambalo limekusudiwa kwenye afya yake, Baba, katika jina lako takatifu ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu mipango yote ya kuzimu, habari zote mbaya ambazo zimepangwa kwa ajili ya kuleta taarifa za misiba katika jina la Yesu. Nami ninakataa msiba wa aina yoyote, nakataa msiba wa aina yoyote kwenye familia hii, nakataa msiba wa aina yoyote kwenye ndoa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako Bwana wana chapa yako, watoto wako Bwana wana muhuri wako, watoto wako Bwana unawajua mwenyewe, nao unakwenda kuwalinda sasa. Ninaagiza malaika kutoka pande zote, malaika wa ulinzi ambao wanakwenda kumlinda, wanakwenda kumlinda anapopita, wanakwenda kumlinda mama huyu, wanakwenda kumlinda baba huyu, wanakwenda kumlinda kijana huyu, wanakwenda kumlinda binti huyu. Ninakemea kwa jina la Yesu mipango ya kuzimu, mipango ya adui, uharibifu wa aina yoyote hautatokea kwenye nyumba hii, hautatokea kwenye kaya hii, hautatokea kwenye maisha ya huyu, haitatokea kwa jina la Yesu, haitatokea kwa jina la Yesu. Nimesimama kinyume na mikakati ya adui. Neno lako linatuambia, maana hatukosi kuzijua hila na mipango ya adui, nasi tunajua mipango yake ni mibaya, kututoa kwenye uwepo wako, kuharibu imani zetu, nasi tunasimama kinyume. Nami ninasimama kinyume, ninasimama kinyume Bwana, ninasimama kinyume Bwana. Ninakataa mpango wa kuzimu utakaopangwa kutimia kwenye ndoa hii. Ninakataa mpango wa adui uliopangwa kutimia kwenye masomo ya huyu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninaita damu ya Yesu sasa, naita damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita kwenye familia hii. Damu ya Yesu inapita, inapita kwa watoto hawa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Habari mbaya zote zinaondoka, zilikuja katika ulimwengu wa roho, nami ninaziondoa katika ulimwengu wa roho. Zimeletwa katika ulimwengu wa roho, nami ninazirudisha zilipotoka, nazirudisha zilipotoka. Habari mbaya za misiba ninazirudisha zilipotoka, za kuachishwa kazi ninazirudisha zilipotoka, kuharibika kwa ndoa narudisha habari ilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Habari mbaya za magonjwa nazirudisha zilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Kuharibika kwenye biashara, habari mbaya nairudisha ilipotoka, ninairudisha ilipotoka Bwana, nairudisha ilipotoka Bwana. Neno lako linatukumbusha, unatuambia kwenye neno lako ya kwamba nyakati zetu zipo mikononi mwako, nyakati zetu zipo mikononi mwako. Maanake hakuna mpango wa adui ambao utatimia kwenye maisha yetu, hakuna mpango wa adui ambao utatimia kwa mwanafamilia wa madhabahu ya siri za Biblia. Ninawaweka mikononi mwako watoto hawa, ninawaweka mikononi mwako watu hawa Bwana. Usinyamaze kwenye maisha yao, ukawakumbuke na kuwatendea wema wako. Waepushe na laana zote za maadui zao, waepushe na mipango yote ya maadui zao, ni katika jina la Yesu Kristo. Milango iliyofunguliwa kwa ajili ya kuleta habari mbaya ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa jina la Yesu. Mitego iliyotegwa kwa ajili ya kuleta habari mbaya ninaitegua kwa jina la Yesu, ninaitegua kwa jina la Yesu. Hakuna laana yoyote itakayoipata ndoa hii, hakuna laana yoyote itakayowapata watu hawa, maana Bwana unakwenda kuwapigania watu hawa, nao wanakwenda kunyamaza kimya. Bwana unakwenda kuwatetea, maana maisha yao yapo mikononi mwako, maisha yao yapo mikononi mwako. Neno lako linatuambia umetuchora kwenye kiganja cha mkono wako, maana yake maisha yetu yapo mkononi mwako. Unatutazama tunapotoka, unatutazama tunapoingia, unatutazama tunapokwenda, unatutazama tunaporudi, unatutazama tunaponyanyuka, unatutazama tunapotulia, katika jina la Yesu Kristo. Enda nasi Bwana, ongoza hatua zetu, ongoza hatua zetu, ongoza maisha yetu. Mbele yetu Bwana kukawe na malaika ambao wametangulia kutengeneza njia. Mbele yetu Bwana kukawe na malaika ambao wametangulia kutengeneza mazingira, na nyuma yetu Bwana kukawe na malaika wanaotulinda, wanaotulinda, wanaachilia ulinzi, wenye upanga ukatao kuwili, wenye upanga ukatao kuwili, wanaopigana na kupambana na maadui zetu, katika jina la Yesu. Wewe Bwana uliyetufanya kuwa mboni ya jicho lako, neema yako inakwenda kuwa pamoja na binti huyu kwa jina la Yesu. Mipango iliyopangwa ya kwamba uchumba wake unaharibika katika jina la Yesu, nami ninaachilia ulinzi wako Bwana, naachilia ulinzi wako Bwana. Niseme nini juu ya ndoa hii ambayo unakwenda kuitengeneza sasa? Maana maadui walipanga mabaya, maadui walipanga vibaya, maadui walipanga mabaya, lakini Bwana unatangaza habari njema. Bwana unatangaza habari njema, habari njema kwenye biashara yake ya kwamba inakwenda kuendelea mbele, habari njema kwenye kazi yake ya kwamba anakwenda Kupata promotion, habari njema kwenye maisha yake ya kwamba unakwenda kumpa viwango, unakwenda kumpeleka hatua nyingine, unakwenda kumuongezea viwango. Ninamfunika na kumkabidhi mbele zako, maana ni wewe Bwana uliyeniagiza kufanya haya. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unawatunza na kuwahifadhi salama sawa sawa na neno lako. Katika jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ubarikiwe kwa kushiriki ratiba hii ya haya maombi. Ni maombi ambayo Roho Mtakatifu aliyaachilia mwenyewe. Maana yake ni kwamba uko salama. Kuna habari mbaya nyingi zilipangwa kwenye maisha yako, lakini uko salama. Uko salama. Uko salama. Uko salama. Na nyakati zako zipo mikononi mwa Bwana. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mawasiliano yoyote, unataka ushauri, unataka maombezi zaidi, 0758 70 88 04. Zingatia sana hilo. Unaweza ukapiga simu au isipopokelewa basi tuma hata ujumbe mfupi, nasi tutapokea na kuna namna tutaendelea kuwasiliana. Nikutakia wakati mwema na umebarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.
Nami